Bwana mtazamaji wa Lokomatv, tupo na Mchome Mapovu. Huyu ni shabiki wa Simba aliyakuwa anatafuta kuwa na nafasi ya kupata wanachama wa klabu ya Simba. Mchome Mapovu, habari yako kiongozi?
Bana, niko vizuri, niko poa, niko good. Hapo tunaanza. Waandishi, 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 leteni leteni, njoeni mnihoji. Jamani, maisha haya. Tumshukuru Mungu kwa kweli.
Mbona unatupa jiwe gizani?
Abda, unajua Almas Kasongo alishakataza mambo kama hayo. Kwamba afisa habari yote atakayefanya mambo ya uchekeshaji sababu sidhani kama ili wataliacha liende, naona bado wanaliweka kwenye katiba nzuri.
Kwani ule ni uchekeshaji au labda ni kuleta ladha mpya ya ubunifu katika soka letu la Tanzania?
Ni vituko vituko ambavyo kwa mtu mwenye heshima kuvifanya vile haifai. Yaani wewe ukisikia mtu anasema mwandishi mwandishi mwandishi, yani kwenye kichwa chako ni picha gani inakujia? Yaani wewe vuta picha, mtu anaongea mwandishi mwandishi, yani ni mtu aina gani anakujia kichwani? Yaani ukisikia labda sauti, yani mtu atoka anaongea mwandishi mwandishi mwandishi, ni kitu gani kinakujia kichwani?
Labda mtu ambaye furaha moyo imemzidia. Au nini kinakujia?
Abda, yani
Afunguka.
Mimi naishia tu hapo, naachia watazamaji wa Lokoma wataita comment kwamba ukimsikia mtu atoka uwanjani anaita waandishi, unajua bora utaongea kistaarabu, waandishi waandishi, afu ni afisa habari wa timu kubwa kama Simba.
Ndio.
Mtihani shaka.
Mchome, kwa hapo kama unamsema Ahmed Ally Suleiman ambaye yeye alisema kwamba yani ukiwa na timu bora hata confidence ya kuita waandishi inakuja.
Sawa, lakini kwa level ya Simba na yeye hatuwezi kufikia hatua ya kuita waandishi. Ya kuita waandishi, waandishi, watoka nje unapiga makelele hayo kweli? Seriously? Wewe ni shabiki au afisa habari?
Sasa Mchome, jana nilipata kuulizwa swali na shabiki maarufu pia wa Simba Miko Kisugu akiniambia kwamba bodi ya ligi imesema kwamba itafungia wasemaji ambao watakuwa wanafanya comedy au sio kuzungumza mpira. Akasema kwamba pengine sisi Simba msemaji wetu labda ni Ahmed Ally Suleiman. Ukienda labda kama KMC Alidi Chukuchuku, je, msemaji wa Yanga unamjua ni nani?
Msemaji wa Yanga si Ally Kamwe?
Wanasema kwamba wapo wawili.
Sawa, lakini msemaji official mimi namtambua ni Ally Kamwe. Kama Manara amekuja, mimi nakumbuka kipindi Manara anaingia Yanga alikuwa ni afisa muhamasishaji. Kama sijasahau vizuri.
Yeah.
Ni sawa eh?
Ndio.
Alikuwa ni afisa muhamasishaji. Kwa hiyo afisa habari na msemaji ni Ally Kamwe. Wanachanganyikiwa tu, hawaelewi.
Wengine wanasema kwamba hajaonekana kwenye tamasha la siku ya mwananchi.
Alikuwa na majukumu mengine, sasa toa ufafanuzi. Ally Kamwe alikuwa anadili na mashabiki wengine ambao wana haki ya kuishuhudia ile mechi, ndio alihusika katika kuandaa uwanja wa Uhuru.
Kwenye big screen.
Kwenye big screen alikuwa busy na mambo mengine. Unajua uzuri wa Yanga wana mgawanyiko wa majukumu. Kwamba wewe utafanya hili, mimi nitafanya lile. Ally Kamwe all in all, ushawahi kumuona anatambulisha wachezaji? Hata tamasha la mwaka jana. Mimi sikumuona Ally Kamwe mwaka jana anatambulisha wachezaji. Sidhani, lakini kumbukumbu yangu inaniambia Ally Kamwe kutambulisha wachezaji.
Hayo mambo ya wasemaji la CAF.
Manela, sasa ule ni mgawanyiko wa majukumu na mgawanyiko wa riziki. Sasa unataka wewe afisa habari, wewe msemaji, wewe mtambulishaji. Ikitokea swala sakata la kusajili mashabiki, wewe unaenda. Wewe mtu mmoja wewe kwenye timu. Yaani unageuza kama timu ya babako. Ule mgawanyiko ni mzuri.
Pengine Mchome nikuite sijui mtabiri, sijui mtu ambaye labda uliuona mpira mapema kuelekea katika dabi ya Simba na Yanga. Unasema kwa mapema kwamba kwa kikosi chetu sisi labda Yanga atuone huruma tufunge nyingi. Imetokea kwamba 1-0 mechi imeisha, Young Africans akiifunga timu ya kupendwa ya Simba Sport. Pengine nini ulikiona?
Kwanza niliangalia mwendelezo wa kikosi cha kwangu, nikaangalia pre-season tour alizofanya Yanga. Mpira ni mchezo wa hadharani. Ni vile tu Simba wameanza kujificha. Alafu wafungaji magoli ambao walikuwa wanapostiwa sio mastriker. Sasa
Mechi na Telecom
hamna striker aliyefunga pre-season.
Bwana, nasikia Valentino Mashaka alitupia.
Asa Valentino Mashaka yule ni striker, unaweza kumbuka kwenye mechi ya Simba na Yanga yule. Kwa nikaja nikagundua kabisa kwenye first 11 hamna striker aliyefunga hapa, bado kuna tatizo. Hiyo ni pre-season, so mechi hiyo ni pre-season. Na bahati nzuri mi Yanga naiamini. Performance yao, uwekezaji wao, uchezaji wao. Nikaja nikaamini pia kwamba Simba tuna uwezo wa kumfunga tena kwa sababu kikosi kilichotupasua msimu uliopita bado kipo. Na shida ilikuwa sio mabeki. Na right kama Heri Sasi na Mohamed Mkono wangesema jamani, sikilizeni. Hamna kuwawekea gadi.
Hamna kuwekea gadi Simba wala nini. Hemu acha tuone uzani kwa mkono. Yaani mwenye ngumi 5 ampige 5, mwenye 4 4. Mambo yangekuwa mabaya sana siku ile uwanja wa Mkapa.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini kwamba El Sasi aliwanyonga, walistahili penalty dakika za mwisho ya Kevin Kijiji.
Ya, ile ilikuwa ni clear penalty, huwezi kuipinga, lakini Hery Sasii angefanyaje? Hery Sasii angefanyaje? Kwa sababu gani? Umemnyima goli Aziz Ki. Aziz Ki amekitwa kwenye box, umepeta.
Ndio.
Watu wa marudio wanaangalia ile goli la Pacome wanasema ni tight. Yaani ni offside ile ambayo ni tight.
Iko tight sana.
Iko tight yani mpaka uwe na vifaa ndio unaweza kungamua ni offside au si offside. Ushanisoma.
Ndio.
Kwa hiyo akaona hayo yote amezingua, angefunika ile penalty. Ndugu yangu pale uwanjani wangemtoa na skota ya polisi.
Sasa Mchome, nikimnukuu kocha wa Simba Bwana Fadlu Davids, moja kwa yake anasema kwamba alifanikiwa kuwazuia kina Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, ingawa safu yake ya ushambuliaji ndio ilimfanya ashindwe kuibuka na ushindi wa matokeo yale. Kwa uliutazama mpira, pengine uliona maneno ya kocha unayasadiki kwamba aliwazuia vyema Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua?
Kabla baada ya mchezo nilizungumza safu ya ushambuliaji ya Simba ni mbovu.
Steven Mukwala.
Steven Mukwala striker left kuliko goli. Nikanawaambia Ahmed Ally anawasema hawajui. Yaani hadi hapa leo nimegundua kabisa Ahmed Ally anazungumzia wachezaji ambao hawajui. Kwa sababu unakuja kutuambia ni striker mrefu kuliko goli, haruki anasimama wa. Yaani tutafunga sana msimu huu. Mechi ya kwanza kocha anatoka anasema nataka mshambuliaji mwingine. Ina maana ni nini? Safu ya ushambuliaji ni hafifu. Ndio najiuliza kwamba Ahmed Ally alikuwa anatufurahisha au alikuwa anamzungumzia mchezaji anayemjua? Kwa sababu gani? Na ndio maana hadi TFF wameingilia kati ili swala. Wakasema msemaji atakayekuwa mchekeshaji yale adhabu. Kwa sababu gani? Unakuja unazungumzia vitu ambavyo havipo. Yaani watu wakikaa hata si bodi ya ligi na wenyewe wanaona, wakiangalia mbona huyu anachokizungumza sio cha ukweli. Zungumzia mpira. Ukiambiwa zungumzia mpira ina maana red red, white white. Unazungumzia reality, kitu ambacho kipo. Sasa wewe unatoka unatuambia striker mrefu kuliko goli, striker anafunga, striker hivi na vile, ye. Hatupati shida msimu huu jamani, relax. Mechi ya kwanza kocha anasema bana, tunaingia sokoni kutafuta mshambuliaji. Sasa sijajua mshambuliaji ni namba 10 au mshambuliaji ni striker. Lakini kiharaka haraka mimi nikiangalia namba 10 na striker bado ubunifu mdogo. Yaani yule namba 10 yule MVP wa Ivory Coast yule. Bro, MVP anatoka ASEC Mimosas.
Former MVP wa Ivory Coast.
Anatoka ASEC Mimosas. Yaani ukiona MVP atoke ASEC Mimosas, Key Master alikuwa MVP, si ndio?
Wewe bwana wewe. Ndio.
Wa ASEC Mimosas.
Yeah.
Haya, unakuja Pacome Zouzoua wa ASEC Mimosas.
Alikuwa MVP. Ndio.
Angalia wanachokifanya katika ligi ya Tanzania. Haya, mchukue huyo MVP huyo nani huyo?
Janchazi huu.
Ahu.
Tumpe muda.
Sasa wale kina Aziz Ki na Pacome walivyokuja waliomba kupewa muda.
Wanasema hata Pacome alianza slow sana.
So slow, wale ni wachezaji wanaotambua majukumu yao. Kuna
Na pia pale pale Simba kuna beki ambaye alichukua beki bora wa mwaka wa Burkina Faso au Ivory Coast Kosei, Valentino Noma.
si ndio alikuwa anapimwa umri na Clement Mzize. Dakika ilikuwa ya 87 ile imepigwa pasi, wakaanza kukimbizana. Alimkuta? Hakumkuta yule.
Sasa mzee alikuwa nani?
Mzee, yani mzee anakimbiza mtoto. Mpira wa Tanzania una maajabu mengi.
Bwana, kulikuwa na MVP wa Nigeria, Augustine Okejepha.
Okejepha mali. Okejepha mali.
Amesholewa na Eto'o na nani?
Vizuri kabisa. Yaani mimi kwa dakika nilizomwona Okejepha uwanjani, Okejepha boli anajua.
Yeah.
Unajua unapokuwa mtu wa mpira inabidi red red, white white.
White.
Zile touch zake, mikimbio yake anavyojiposition, unagundua huyu ni mali.
Sasa mnasema kwamba muamini mikimbio, mshambuliaji ni namba.
Pasi anazopiga zile touch zile pa pa, amechukua, amekaa hapa, amekaa hapa, amekaa pale, amekimbia, ametenga, anaiomba.
Diagonal pass.
Unagundua huyu jamaa mpira anaujua.
Kwa wananchi namba anapata.
Okejepha mali. Anapata, why not?
Anamtoa nani?
Akumtoa mtu hamna. Sasa namba, unajua kupata namba Yanga hata kukaa sabu ni heshima pia.
Hii. Wasoma tubajio kwa Clatous Chota Chama.
Kukaa sabu ni heshima. Yaani kwa Yanga hii ukipangwa kwenye list ile bana, wewe uko sabu, umeheshimiwa sana. Mshukuru Mungu. Jambo la kusema asante Mungu. Yanga ana timu bro. Mwangalie Duke Abuya alichokifanya. Simba tulidhibitiwa pale katikati pale. Kocha akabadili mfumo, pigeni long balls. Sasa zinatupiwa.
Kwa Kwa SGR.
SGR kila akipiga final touch anampa Baka. Anakimbia anakimbia akitaka kutoa pasi anampa Duke. Anakimbia anakimbia akitaka kutoa pasi anampa nani huyu? Khalid Aucho. Yaani alikuwa anawapasia kama wachezaji wenzake. Nikaja kagundua SGR hii ya mchongo hii.
SGR.
Ya mchongo. Yaani wachezaji wote ambao msemaji alikuwa anawapamba, hamna kitu.
Bwana we Mchome we.
Mimi sio mshabiki maandazi. Mimi nazungumza kitu kipo. Nakupa mfano. Si nilisema safu ya ushambuliaji ni butu. Kocha sasa amesema naye leo.
Ndio.
Kuna shida kwenye safu ya ushambuliaji. Mimi ninachokizungumza bro, sifanyi kwa ajili yangu. Mimi ninachozungumza sio lengo kuigawanya timu wala kuleta migogoro. Mimi nazungumza kitu ambacho watu wote wa mpira wakikaa hivyo wakikiona kimenyoka.
Ndio.
Safu ya ushambuliaji ni butu Simba, forward hakuna pale.
Sasa
Oh, Mchome, tunakujua wewe, vaa rangi ya kijani.
Sasa Mchome ilifika muda mpaka wanaposti picha mwanamcha huyu ndo Mchome mapovu.
Wananifananisha mimi na God. Eti kisa tu nimesema safu ya ushambuliaji ni mbovu. Kocha leo anatoka kwenye press anasema jamani, tunaingia sokoni kutafuta striker mwingine, mshambuliaji mwingine.
Steka. Sasa Mchome napojiuliza mimi, usema kwamba Ahmed Ally kajuaje kama mchezaji ni hatari? Simba sina scout ule Mholanzi ambaye anafuatilia wachezaji.
Nisikilize, yule Mholanzi analeta wachezaji wengi pale Simba bana, kuna 500, 700, B, 300,000, 700,000, milioni, milioni 2. Wanaangalia hapa. Ahmed Ally, sikiliza. Tumchukue huyu wa 700,000, wewe ingia pale. Pamba sana. Baridi baridi unampamba. Oya, Mukwala yule kwenye Instagram ni mkubwa. Kipindi anasajiliwa alikuwa mkubwa sana. Mwangalie sasa uwanjani. Striker amecheza mechi ngapi? Pre-season amecheza, si ndio?
Ndio.
Haya, amecheza labda amecheza let's say mechi 4 hana goli. Striker huyo au Kiande. Mechi 4. Striker wa mpira, game 4 huna goli. Wewe sio striker, ni mtu wa kawaida tu.
Lakini mbona inakutaga hata Ulaya kuna Rasmus Højlund alienda michezo 7 goli hana.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, strikers anayetambua thamani anachokifanya. Timu kubwa kama ya Simba yenye mali huku nyuma, yenye watu, mechi 4 una goli, we mbovu.
Ndio.
Haya, maskini ya Mungu Fred Michael, funga funga. Ni aina ya mchezaji aliyeifunga hadi Yanga.
Ndio.
Wanasema so forward, anatoka sabu game ile.
Kwa hiyo unaitwa Steven Mukwala na Fred Michael Koblan, wewe unachagua nani?
Mimi naondoka na Fred Michael. Fred Michael sio machachari, ila ni mchezaji hatari yule. Ball balance ipo, ana weight, ana height. Unaona ball control, anajua kufunga.
Bwana mimi nataka kumzungumzia hivi Inspector wa Police Charaboko. Center back ya Simba mpya wewe.
Amna Charaboko. Charaboko ndo nani yule?
Anezima na Chefondo Maroni.
Ah, yule mzito. Si yule beki yule anavaa jezi namba 2? Ah, yule mzito sana. Tena wampeleke kwa Denzel designer, Denzel trainer, Denzel trainer akamfue. Jamaa mzito vibaya mno.
Bwana wewe.
Jamaa miguu anakimbia kama imefungwa mawe. Mzito vibaya mno. Yaani yule jamaa kwa Inonga Baka, yule jamaa anaingia mara 4. We beki namba 4 hujui kupiga mikasi.
Kwa Kennedy anaingia mara ngapi?
Ndo wale wale. Wote wazito. Wote wazito wanakula nini wala mabeki? Unajua kwa hivi, huwezi kuwa beki namba 4, beki namba 5, beki namba 3, beki namba 2 hujui kupiga tackling.
Ndio.
Yanga wajanja kuna deki. Yanga, we Yanga wakiwa wanashambulia ni wengi, wakiwa wanakaba ni wengi. Yaani kuna moment unamkuta Pacome yuko namba 2. Unamkuta Max yuko namba 3. Sasa inakuwaje? Unamkuta Max yao yao, Baka, Pacome, Jobu, alafu unakuta na Boka. Watu 6 hao. Back 6 kwenye safu ya ulinzi. Ukipata on target wewe mwanaume, back 6. Lakini Simba akishambuliwa unaona nyuma wako wawili watatu. Unajua Shomari Kapombe yuko wapi?
Na Kapombe naambiwa hapa lini ulisema Kapombe mbovu?
Kapombe mbovu bwana.
Au bwana Mchome.
Kapombe hamna kitu. Sema ndio hivyo, Kagoma ana majanga. Kagoma ni namba ya Kapombe le.
Kagoma ni namba 6.
Ah, okay, basi Kijiri wangempa nafasi kidogo naye akaonesha alichonacho.
Ni Kijili.
Kwa sababu gani? Watu wanapita sana. Yaani Pacome kamtesa Mohamed Hussein jamani.
Bwana wewe.
Pacome Zimbwe hapana, Zimbwe kapimwa umri kweli kweli.
Yule ule Zimbwe. Fantastic captain.
Oya, Zimbwe kateseka.
Miaka 27 tu.
Zimbwe kateseka. Zimbwe kapambana na Pacome wa soko kazi rahisi, lakini alishindwa.
In honesty, Zimbwe alishindwa kumzuia Pacome asifanye yake.
Ona mbwa alimzuia Percy Tau.
Alishindwa sasa kwa Pacome Zouzoua. Huyu Zimbwe amezungushwa. Kuna viklipu vinatembea huko, Zimbwe ndiye anatambaa. Analala chali, haelewi.
Nyenyewe mnasemaje?
Wewe Pacome hatari. Kwanza yuko fiti, ana speed, ana ball balance, ana ball control. Wachezaji kama wale Simba tunawamisi. Ana speed.
Kwani Mzamiru hana hivyo vitu?
Mama we, acha kufanisha usingizi na kifo bwana.
Bwana wewe, huyu Mzamiru Yassin.
Wenyewe waandishi sababisha mimi nionekane mbaya. Yaani nyie ndio sababisha Mchome nionekane mbaya. Unachanganyaje uji?
Bwana wewe.
Taongea mengi hapa, taonekana mimi nawatukana wachezaji wangu.
Kiungo punda.
Acha kuwafananisha wale watu, ni watu wawili tofauti. Ardhi na mbingu. Yaani quality ya Pacome mweke Mzamiru.
Yaani kwa maana kwamba wazungu hata Mzamiru wanafanya sana.
Wazungu. Ah bwana, nitake radhi bwana, usigombanishe na wana Simba bwana.
Kwa Simba unamuona nani?
Simba Mali. Mali pale mimi namuona golikipa ni Mali.
Musa kama anadaka paka sold out hiyo.
Musa Mali anadaka vizuri tu, yuko vizuri. Namuona Debora ni Mali, Okejepha ni Mali na wengine Barua ni Mali. Wapo hapo.
Wakina Mukwala Mukwala.
Wa, hamna kitu. Na sokoni wakienda, kama watatafuta striker sijajua watamwacha nani, lakini
Lakini ni Kobra ni kama safari inamkuta.
Fred Cobra ni labda ni kocha tu hawajaendana na mfumo wa kocha, lakini Cobra ni striker mzuri sana, bonge la striker.
Ambaye anaweza akapeleka katika nchi ya ahadi.
Wewe kaifunga Yanga. Kibu Dennis tunamng'ang'ania na goli moja msimu mzima, sikaifunga Yanga yule.
Kwa Simba fulani ni kumfunga Yanga.
Yanga, yani mchezaji anaifunga Yanga ni bora kwa sababu anaifunga timu bora. Nielewe, Fred Michael kaifunga Young Africans, sio timu ndogo, sio mchezaji mdogo yule.
Na pengine Mchome kuwasikiza viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba, malengo ni kufika hata finali katika CAF Confederation Cup. Pengine kwa kikosi ulichokiona squad ilivyo na ugumu wa mashindano hivi sasa, unaona Simba akifika katika nchi hiyo ya ahadi?
Kwanza pale kuna utofauti wa viongozi, views yao, mtazamo wao, msemaji mtazamo wake, mashabiki, afu na mimi Mchome.
Ndio.
Mimi kwa mtazamo wangu nikiangalia ile Simba, jamani, bado tunaandaa timu. Kuipa mzigo mkubwa huyo ni kuionea, ni kumuonea kocha. Bado tunaiandaa timu. Ila kwa ukweli alionao kocha, Christmas atoboi.
Christmas.
Kama ataendelea kusema ukweli hivi, anaungana na Wamongoli, Christmas atoboi.
Wewe bwana wewe.
Tu interview yangu. Kama ataendelea kusema tuna shida hii, anaiweka hadharani vile, atoboi.
Sasa kama akiongea kwenye viongozi ambao wamsikilizi labda.
Yaani hatoboi. Mimi nakuwa pia Fadlu Davids akiendelea kuungana na sisi akaongea ukweli uliopo, hatoboi.
Akiungana na Wamongoli.
Akiungana kwamba jamani, safu ya ushambuliaji kuna tatizo, tunahitaji hiki na hiki kuweka sawa, hatoboi.
Sasa mpira si mchezo wa wazi, kwani viongozi wenyewe hawaoni?
Wanaona lakini hawataki sasa kuambiwa mbele za watu.
Pengine utofauti wa viongozi wa Simba na Yanga upo wapi?
Kwenye kuelewa wanachokifanya. Unajua viongozi wa Yanga wana experience wa hicho wanachokifanya. Yaani unajua Yanga wana viongozi wachache. Yaani ukiangalia wana viongozi wachache ambao wanajua wanachokifanya. Ukianza kuhesabu ni viongozi wachache sana kwenye kabineti yao. Wachache mno. Sidhani hata kama 10 wanafika. 10, kama 10 wakifika ni bahati, lakini ni wachache sana.
Tena na wajumbe wote wa kamati.
Achana na wajumbe, yaani kuna ile kwamba hawa maamuzi.
Maana kuna Engineer Hersi Said,
Rais yupo ni mmoja tu.
kuna mwenyekiti wa heshima
Sasa ni mwenyekiti wa heshima.
na bodi yake wakurugenzi wa kina Baraka Mori.
Sasa Asha Baraka si yule watu Twanga Pepeta?
Bwana sio.
Asha Baraka ni wapi?
Sasa Baraka nani mjumbe wa bodi ya Simba?
Si ndio huyo watu Twanga Pepeta au ni mwingine?
Kumbe ndo huyo huyo.
Hivi Asha Baraka si ndio huyo au ni mwingine?
Mwingine bwana.
Asha Baraka ninavyokupenda nitakunywa sumu juu yako. Au sio hiyo? Twanga Pepeta ninavyoipenda nitakunywa sumu. Sio huyo?
Mimi sijui.
Wewe acha unafiki, ndio huyo sio?
Mimi namjua Asha Baraka ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Ndio huyo watu Twanga Pepeta. Au sio huyo?
Kwa mchamo unamaanisha nini?
Kwani mimi nimesema nini? Mjumbe wa bodi ya Simba ni sio huyo watu Twanga Pepeta mwimbaji au?
Mimi sina uhakika.
Anaogopa. Anaogopa.
Hamna.
Ndio huyo huyo Asha Baraka watu Twanga Pepeta.
Aha.
Dansa anakuja kuwa kwenye bodi ya wakurugenzi. Seriously. Nyie mnatafuta lawama na watu. Dansa na mpira, which is which?
Kwani mpira si entertainment? Mpira si burudani?
Mpira sio burudani, mpira inabidi watu walio serious, bro. Dansa unaenda kumleta kwenye bodi ya wakurugenzi. Mpira na viuno wapi na wapi?
Mpira na viuno, which is which. Tukiongea mengi tunaonekana sisi si nini si nini, lakini wanazingua. Waweke watu wa mpira. Usajili unaanza tu, kocha anasema kitu fulani kimebuma. Usajili ndo kwanza mechi mbili. Waweke watu wasitafute lawama, si tuongee.
Basi kuna watu wa mpira wakina Salim Teyage, kuna CEO mpya katambulishwa Simba anatokea Rwanda.
Mimi simjui yule. Ngoja nimuone anafanya.
Bwana wewe Simba Day kuangalia wewe.
Nilimuona anamtambulishwa pale fresh, lakini mimi simjui yule CEO. Simjui kabisa.
Kwa matumaini yako makubwa na msimu huu katika kikosi chako cha Simba ni
Mimi matumaini na timu yangu yataanza kuja misimu miwili ijayo. Msimu huu, msimu unaokuja afu unaofuata tunasema Simba tunaenda kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu gani? Dirisha dogo tutafyeka watu, unajua pale. Dirisha dogo tunapiga chini watu.
Wewe usajili kama mabilioni nao.
Tunapiga watu chini, dirisha dogo tutafyeka, watabaki walioingia kwenye mfumo, tunaingiza wengine. Dirisha kubwa tunafyeka tena, hivyo hivyo hadi timu tuipate.
Na Mchome, kuna kauli inasema kwamba watu wanasema kwamba SGR Joshua Mutale ni kama mzee, lakini kwa spidi zake wanasema kwamba ni kijana mdogo tu wa miaka 22.
SGR mimi nilimuona kwenye mechi ya APR.
Yanga Simba ya pia.
Nilimuona anakimbia vizuri, lakini nikajua kwamba ili ni tamasha, halikupi matokeo halisi. Nilivyomuona kwenye Yanga nikasema hamna kitu. Huyu ni mchezaji wa timu ndogo.
Bwana wewe Joshua Mutale huyu huyu.
Wewe niambie amefanya mashambulizi mangapi Joshua Mutale? Kila akigusa Baka amechukua. Kila akigusa Yao amechukua. Akigusa Aucho amemweka chini. Walimdhibiti. Inabidi watafute wachezaji wenye weight, wenye roho ngumu. Hawakutegemea kwamba ucheze kwenye timu ndogo wake atawaka sana, lakini timu kubwa vile bado.
Na mechi ya kwanza mnafungua dhidi ya Tabora United na Christina Mwagala akitamba kweli kweli.
Hiyo sio mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ilikuwa ya Simba na Yanga. Alafu mechi ya pili tunagombania nafasi ya tatu. Ligi inaanza tu.
Bwana, mna Coastal Union wana Mangush.
Tunagomba, yani Simba jamani, msimu unaanza. Simba tunagombea nafasi ya tatu. Msimu unaanza huu. Tunagombea nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Wenye D mbili washanielewa, yajayo wanafurahisha. Msimu unaanza. Umefanya usajili wako bora, unaanza mashindano, unaanza kugombania nafasi ya tatu.
Ndio. Lakini ukiangalia wapinzani wake kwa ukaribu Simba, Yanga na Azam.
Nisikilize. Kipindi mimi nasema mlikuwa mnaona mimi sifai. Nilisema hivi, nafasi ya kwanza Yanga, nafasi ya pili Simba, nani eti Simba, nafasi ya pili Azam, nafasi ya tatu Singida Black Star. Alafu ya nne na ya tano watagombania Simba na Coast.
Ya nne?
Na ya tano watagombania Simba na Coast. Wameanza leo. Wanagombania nafasi ya tatu. Wanagombania, kwani uongo?
Kweli wanagombania nafasi ya tatu.
Sasa Simba na Coast tuko nao uwanjani.
Na pengine Mchome sasa kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, karata yako unampa nani?
Yanga ana timu nzuri na ana experience player na wachezaji wenye uwezo wa kuamua matokeo. Kwa hiyo mimi Yanga kwenye kombe mimi namkubali sana. Na atashinda, why not?
Mchome, tukienda kuhitimisha, unawaambia nini wale mashabiki ambao wanasema kwamba Mchome sio Simba, Mchome ni Yanga? Hali ya kuwa umekuwa ukisupport Simba kwa kununua kama kits za timu na pia hata kwenda kwenye baadhi ya michezo kuiangalia. Maana tunajua unapenda burudani, unafuataga burudani.
Tatizo mashabiki wa Simba elimu ipo. Kunielewa mimi uwe na elimu.
Mtu paka anaitwa Dr. Mo.
Yule jamaa ametoka naye mkoa huu. Madaktari wa Kigoma wako vile. Nisikilize. Uwe na elimu ya kutosha, uwe unaufahamu mpira, sio unaushabikia. Umeelewa? Ukitimiza hivi vigezo viwili utanielewa mimi ninachomaanisha. Lakini I swear to God, wana Simba wote wanaojua mpira wananiunga mimi mkono, Mchome uko sahihi.
Wewe shabiki gani unaona zama huyu katika Simba labda anaufahamu mpira ambaye Mchome unamjua?
Pale wale front page hakuna. Front sio mashabiki front.
Basi ngoja nitajie majina yao. Kisugu, K Mziwanda, GB 64, Mzee wa Saluti.
0 0 0. Yule yumo yumo kidogo. Yule sio zero, mzee wa saruti mpira anajua.
Mzee wa Saluti anajua.
Anaujua mpira.
Pasi milioni.
0
Nani huyu? Mzaramo wa Simba.
0
Baba na mwana.
anajua jua kidogo.
Bwana wewe.
Ana maoni kidogo ukimsikiliza tu vitu vitu.
Agi Simba.
Anajua.
Agi Simba anajua.
Agi Simba mpira anaujua. Sio mnafiki, yuko hivi.
Sasa wewe unatafsiri vipi kama huyu anajua huyu hajui?
Anajua. Sasa unajua, sikiza nikwambie, unatumia sekunde 5 hadi 10 kumsikiliza mtu anayejua mpira ukagundua huyu anajua huyu hajui.
Bwana tugeuke kwa tani zako nao.
Hao wengine ni washabiki. Kuna tofauti ya mtu anayejua mpira na anayeshabikia mpira. Au unitajie majina yao, wale ni mashabiki.
Wewe Mchome unajua mpira.
Mimi mpira naujua bro.
Kwa tani zako nani? Mwalimu Yanga, Lastiboni, Mzee wa Utopolo.
Fundi. Fundi. Kidogo.
Zero yule.
Bwana mtoto kidogo.
Kidogo, yani kigeregere kidogo.
Kigelegele. Bwana Kizinga Jeyala.
Kizinga simjui.
Kizinga umjui. Wengine unajua wewe.
Godi Yanga, Jimmy Kindoki, wale ni watu wa mpira.
Wakina Fumau.
Fumau mtu wa mpira, ukija kina Frank Yanga, wanajua mpira. Yaani ukiwasikiliza hivi una gain kitu, utoki empty. Umeona bwana, utoki empty kabisa.
Wewe unatamani kipi Simba wajifunze kwa Yanga, kwa mashabiki, na mashabiki wa Yanga wajifunze kwa Simba?
Upendo, umoja na mshikamano, love. Mashabiki wa Yanga wana love sana.
Kwa sababu
Hawana, yani huwezi kukutana matukio ya mtu kupigwa, labda shabiki wa Simba kapigwa na mashabiki wa Yanga zamani sana. Zama hizo washatoka watu wa Yanga.
si mpaka kwenye supu mnaalikwa.
Vizuri sana, wana elimu. Unajua ukiwa na roho nzuri unafanikiwa. Ukiwa na roho ya kukunja unakwama. Kwa mashabiki wa Yanga tujifunze upendo, tujifunze unajua mashabiki wa Simba wakubali kujifunza. Tukasome, tujue mpira, tuache kushabikia. Kuna kozi zinatolewa mbalimbali. Unajua watu wa Yanga ukiangalia vikao vyao mashabiki, utaona mashabiki wana peni na makaratasi, wanafundishwa mpira. Wanaujua, ukimsikiliza mtu unajua huyu ana kitu.
Na wengi wanakuwa ni wanachama.
Wana vitu, wanakaa chini, unakutana wana mikutano yao, wana madarasa yao, wanapewa elimu. Umeelewa? Kwa na mimi ile elimu, kwa kuwa mimi nashindwa kukaa pale, kwa hiyo ili niipate inabidi nikae nao sasa, nawasikiliza na gain kitu. Mwamba mchome kweli kweli.
Bwana Mchome Mapovu akihitimisha hivyo kwamba kuna uwe na upendo, furaha, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni burudani. Watu wamefuata burudani. Mchome waage mashabiki wa Lokomatv na wakaribishe mashabiki kuelekea msimu ujao mpya kwa timu zote Simba, Yanga na hata timu shiriki za NBC Premier League.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Lokomatv, naitwa Mchome Mapovu. Unanipata katika mitandao ya kijamii Mchome_Mapovu, Instagram, TikTok na Facebook. Endeleeni kusubscribe na kutazama Lokomatv. Mazuri yanakuja.
Bwana, moja ya nickname yake ni Mr VAR, Video Assistant Referee.
Refali, naona kitu kwa macho ya kawaida huwezi kukiona.
Bwana Mchome, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.